Unapochukua hata hatua moja, geuka nyuma uone kama bado wananchi wako na wewe, na sisi tutashikilia hapo. Nataka niwashukuru Wakenya wote kwa sababu mmejigeuza nyinyi ndio mimi, munanipa comfort ya kwamba hata wakimaliza Sifuna huyu, Sifuna wengi zaidi ya milioni 15 wengine wataendelea na hii shughuli ya kulinda wananchi. Sasa mimi nimefurahi kuja hapa Kisaju. Nataka niwape story fupi sana kuonyesha jinsi ambavyo uchumi ya hii nchi imekuwa. Mimi nikianza kazi ya uwakili, hizi maplot za Kisaju hapa watu walikuwa wanaweza kuja kununua, ndio ilikuwa inatupea kazi ya uwakili. Saa hii ukiwa wakili mdogo unajaribu kufungua ofisi, zile pesa ambazo machama ya kina mama walikuanga nayo kukuja kununua maploti hapa, siku hizi hakuna. Hakuna mtu ana uwezo wa kufanya yale mambo ambayo tulikuwa tunafanya. So unakuta mawakili ambao ni wachanga sana wanakuta hawawezi kujisaidia, uchumi umesimama, watoto wetu hawako shule, mambo inaenda vibaya kila mahali, hata katika sekta ya afya. Lakini wanasema tunyamaze, ama tukiongea watutoe katika nyadhifa zetu. Mimi nataka niwahakikishie wananchi, kuna sababu ambayo tumesema tulinde wananchi. Niwaambie hiyo sababu. Hivi vyeo yote inapeanwa na wananchi. Mimi nitawalinda leo, mtanilinda kesho, si ndio? Hiyo ndio inatakikana. Nataka nikamilishe kwa kuwatambua maseneta ambao wako hapa. Nataka nimjulishe seneta wa kutoka Kisii ambaye ni Mheshimiwa Richard Onyonka, yuko na sisi hapa. Tafadhali Mheshimiwa Onyonka, kwa sababu wenzetu wa Bunge la Kitaifa walisalimia, we salimia pia kwa dakika moja tu tafadhali, lakini mengi tutazungumza pale kwenye kiwanja. Asante sana.
SG wangu, nyinyi wote hamjambo? Mzee mhubiri, ningependa kusema asante kwa maombi mazito ambayo umetupatia. Nitasema hivi, mimi ni mtu wakati huu ambaye ana furaha chungu mzima. Sababu ni gani? Mimi tulianzisha ODM na mzee Raila. Mzee amefariki, watu wakadhani kila mtu amebaki nini, upweke. Juzi nilikuwa nauliza ni sababu gani mtu ana